Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum, duniani kwenu hapo, endapo watakujieni wajumbe wangu wanaotokana na nyinyi, nitawatuma wenzenu niwape ujumbe wangu wa kufikishieni. Endapo wakikujieni wajumbe wangu wanaotokana na nyinyi, yakusuna alaikum ayati, wakawa wanakusomeeni aya zangu. Famanitaka, atakayemcha Mungu kwa kuziheshimu na kuzifuata hizo aya, wa aslaha, akafanya vizuri utumishi wake hapa duniani, akama ataishi hivyo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watakaoishi hivyo hawana hofu wala hawatohuzunika, kwa sababu wamefata utaratibu, wamepatia, hakuna kitakachotishia usalama wao mbele huko ya safari, wala hakuna kitakachowanyima raha na kuwapa huzuni huko wanakoenda. Wamepatia, wamefanya vizuri. Kwa hiyo wamefanya maandalizi, kila watakachokutana nacho huko kitakuwa kiko sawa tu kwao, wamepatia. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao. Walladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha, lakini wale watakaozikadhibisha sasa hizo aya zetu wakazifanyia kibri. Aya inaelekeza kulia, yeye mwenyewe akaamua aende kushoto, huyu anayakoroga. Ulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, na motoni wataishi milele. Faman azlamu, hebu eleweni, chukueni hiyo. Faman azlamu, nani dhalimu zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumshinda mtu anayemzulia Mungu uongo. Anasema maneno yake akayanasibisha na Allah visivyokuwa sahihi. Au kadhaba biayatihi, au ni nani dhalimu kumshinda mtu anayezikadhibisha aya za Allah. Aya inasema hivi, yeye akapingana nayo. Ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab, hawa watapata fungu lao katika yale yaliyoahidiwa kwenye maandiko. Allah akishasema mkifanya hivi itakuwa hivi, itakuwa hivi, mtapata hivi. Yanaluhum nasibuhum min alkitab, hapa hapa duniani watapata sehemu yao katika maandiko. Watakaa hivyo hata idha jaatuhum rusuluna yatawaffaunahum, mpaka watakapokuja wajumbe wetu malaika kuwafisha, umri wao utakapoisha. Qalu, wale malaika watasema kuwauliza watu wanaokufa vibaya, aina ma kuntum tad'una min dunillah, haya nyie mbona hivi muda wote mnaabudu visivyofaa kuabudiwa? Hawa miungu wenu mlokuwa mnawaabudia badala ya Allah wako wapi? Sisi ndo tushafika hapa. Kama wana uwezo wa kuwatetea vyovyote, waje wawahi mapema, ndo tunachukua amana sisi. Aina ma kuntum tad'una, wako wapi muliokuwa munawaabudia min dunillahi, badala ya Allah. Qalu, wenye kufa hawa watakuwa wanasema dhallu anna, miungu wetu kwa sasa hawako karibu, wamepotea, wako mbali nasi. Washahidu ala anfusihim, watajishuhudia wenyewe annahum kanu kafirin, kwamba wao muda wote waloishi duniani walikuwa makafiri, wameishi hawaelewani na muumba wao, wanaishi kienyeji yenyeji tu. Mtu anachukua jiwe akasema ndo Mungu wangu, anaenda mzimni akasema bwana wakubwa, tunakuja hodi hodi, nyie ndo wenye macho, si hatuna macho. Huna macho kweli? Anaenda kuomba haja yake huko, haja yenyewe anastahiki aombwe Allah muumba. Mtu anaenda kuomba pahala pasipostahiki kuombwa. Siku anayoroja kusali, anasimama kwenye msala anasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, kumbe muongo. Anao wanaoabudu wengine na anapo pa kwenda kutaka msaada pengine kinyume na ridhaa ya Allah. Kwa hiyo kakufuru kwa muda mrefu. Wakija wajumbe wetu, yatawafaunahum, wanachukua roho zao. Qalu, watasema wale wajumbe kuwauliza wanaochukuliwa roho, aina ma kuntum tad'una min dunillah, Wako wapi miungu wenu mlokuwa mnawaomba badala ya Allah? Qalu dhallu anna, watasema miungu wetu kwa sasa hawapo, wametupotea, wako mbali nasi, hatuwajui walipo. Washahidu ala anfusihim, watajishuhudia wenyewe annahum kanu kafirin, kwamba wao walikuwa makafiri wakati wa kufa. Qala dkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min aljinni wal insi. Allah atawaambia watu kama hawa siku ya maamuzi, siku ya hukumu, nyinyi ingieni kwenye orodha ya umma zilizopita kabla yenu. Nyinyi mnafanana na akina fulani waliofanya mambo kama mlivyoyafanya nyinyi. Kuna wenzenu walishawatangulia kufanya haya haya, na nyie haya mmeletewa, mmesomewa, mmepewa tahadhari, mmejulishwa wenzenu walioangamizwa, sababu mkapewa, na nyie sababu zile zile mkaishi nazo, hamkuwa na akili. Kwa hiyo unganeni nao watu ambao walifanya makosa kama ambavyo na nyinyi mmewaiga, unganeni nao. Udkhulu fi umamin, jiungeni na umma ambazo kad khalat min qablikum, ziliishi kabla yenu, minal jinni wal insi fi nari, katika majini na wanadamu, mtaungana nao motoni. Wanapokwenda wao ndo mnaenda na nyinyi. Kullama dakhalat ummatun la'nat ukhtaha, kila umma ukiingizwa motoni utakuwa unaulaani umma ulioutangulia. Maana moja. Maana nyingine, kila wakiingizwa wafuasi watawakuta mabosi wao wametangulia, kwa hiyo watawalaani wakubwa wao. Hapa wanasema tunafata wazee wetu, tunafata mabosi wetu, tunafata wakubwa zetu. Basi huko utakafika utawakuta wakubwa washatangulia. Hata idha daraku fiha, mpaka wakeshaingia humo motoni, jamian, wote. Maamuzi yameshapita, hukumu imemaliza, wote wanaohusika kwenda motoni wameshaingia motoni. Wakishafika motoni, qalat ukhrahum liulahum, wale wa mwisho watawaambia wa mwanzo wao, raia watawaambia viongozi wao katika lugha ya kuwashtaki kwa Mola wao, watasema rabbana, ewe Mola wetu, haulai adalluna, hawa ndo waliotupoteza, tulipotea kwa sababu ya muongozo wao, tuliwatii. Faatihim adhaban dhifan minan nari, tunakuomba uwape wao adhabu mara mbili motoni kuliko sisi. Qala likullin dhifun walakin la ta'lamun, Allah ataambia nyote mnastahiki adhabu mara mbili, lakini nyie hamfahamu, hamfahamu vigezo. Nyote mbona mnastahiki adhabu mara mbili? Wakubwa ni kwamba walipotea na wakawapoteza wengine. Kupotea ni kosa na kupoteza mwingine kosa, mara mbili adhabu. Na nyie wadogo mlipotea toka hapo, halafu mkakubali kuwafuata waliopotea, na huku mnajua haki mliona ilisomwa kwenu mkaikataa kwa maksudi. Kwa hiyo nyote mnastahiki adhabu mara mbili. Waqalat ulahum liukhrahum, na hao waliochongewa nao hawatonyamaza kimya. Wakubwa nao watasema kuwachongea wadogo wao, watawaambia wadogo wao, fama kana lakum alaina min fadlin, nyinyi hamna ubora wa kwamba mpewe adhabu nusu, sie ndo tutilifu. Fadhuqul adhaba bima kuntum taksibun, onjeni na nyinyi adhabu kwa yale mliyoyachuma. Na nyinyi mlikuwa wabaya hivyo hivyo, msitusingizie sisi. Kwa leo inshallah tunaishia hapo kwenye aya 39. Tutakuja kuondokea kwenye aya ya 40 kwenye darasa ijayo inshallah. Wallahu a'lamu, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat Al ahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.